Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji ambaye unafuatilia chaneli hii, chaneli ya AL-AQSA Media Online, leo katika kipindi chetu tutaangalia baadhi ya masala ambayo wameyazungumza wanazuoni, lakini pia na utatuzi wake, kwa maana na majibu yake. Tutaangalia swali la kwanza kabisa linasema, mal hukmu idha afaqa almajnun athnaa shahri Ramadhan, kuna hukumu gani pindi atakapozinduka mwendawazimu kipindi cha mwezi wa Ramadhani? Kuna hukumu gani mwendawazimu atakapozinduka, yani kwa maana akili yake ikarudi, na wakati inarudi ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Swali hili wanazuoni wamekubaliana madhhabu nne. Wamekubaliana kwamba anna almajnuna la yajibu alayhi siyam, mwendawazimu kichaa sio wajibu juu yake kufunga. Kichaa sio wajibu juu yake kufunga. Lirtifai ataklifi anhu, kwa sababu ile taklifu, yani yale majukumu ya kisheria kwake yeye yamekwisha ondolewa. Yameondolewa kwa sababu ya uendawazimu wake, kwa sababu ya kutokuwa na akili. Na kama unakumbuka ndugu yangu, miongoni mwa masharti ya kufunga, basi yule anayefunga ayakuna aqila, lazima awe na akili. Sasa kichaa akili imeondoka. Kwa hiyo kama imeondoka, kwa sababu hii wanazuoni wamekubaliana kwamba la yajibu alaihi asiyamu, sio wajibu juu yake kufunga. Haya ni makubaliano ya wanazuoni madhhabu nne. Wakadhalika ittafaqu, na pia wakakubaliana ala annahu, ya kwamba in afaka athnaa shahri, ikiwa kama atazinduka huyu mwenda wazimu akazinduka, yani kwa maana akili zake zikarudi katikati ya mwezi. Watu washafunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, au kama sasa hivi tuko 10 na kitu, nyuma masiku yote alikuwa bado yuko katika wenda wazimu, lakini hapo sasa akili ndio ikarudi. Wamekubaliana wanazuoni kwamba kwa huyu wajaba alaihi siyamu ma tabaqa minhu, itakuwa ni wajibu juu yake kufunga yale masiku yaliyobakia. Masiku yaliyobakia kuanzia pale alipozindukana, hapa ni wajibu juu yake kufunga. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichomfanya asifunge katika masiku yaliyopita, kilichomfanya ikawa wajibu wa kufunga kwake umedondoka, ilikuwa ni akili. Akili ilikuwa imeondoka, na sasa hivi akili imerudi. Kwa hiyo akili hiyo hiyo ndio imepelekea kuwa ni wajibu afunge masiku yaliyobakia. Lakini inaweza likatokea swali dogo hapa kwa ndugu yangu unayefuatilia, ukasema ikiwa sasa amezindukana mchana wa mwezi wa Ramadhani, watu wapo katika saumu, je, ni wajibu kufunga kuanzia mchana huu kwenda mbele au itakuwa vipi? Tunajua ibada ya saumu inaanza min tului alfajiri sadiq, ni kuanzia alfajiri ile ya mwanzo, alfajiri ya kweli inapoingia, yani kwa maana nyingine adhana ya pili inapotoka tu pale watu wanatakiwa waanze kujizuia. Pale ndipo inaanza kujizuia. Sasa kujizuia kunaanzia pale ila ghurubi shams, mpaka jua litakapozama. Sasa huyu tangu ilipochomoza alfajiri ya kweli na masiku ya nyuma yake ni mwenda wazimu, ni kichaa. Lakini ilipofika saa 6 kamili mchana akili zikarudi. Ina maana kuna sehemu hii ambayo imekwisha mpita.
Sasa kama sehemu imekwisha mpita na saumu inatakiwa ianze tangu jua, tangu inapochomoza alfajiri ya kweli, inapoingia alfajiri ile ndio saumu inatakiwa ianze. Sasa wakati huu wote alikuwa yeye si mwenye kufunga kwa sababu ya uendawazimu wake, lakini imefika katikati ya siku ndipo akili zake zimerudi. Huyu atakachotakiwa yeye kuanzia pale ziliporudi akili, anatakiwa yeye kujizuia tu kula na kunywa, ajizuie kula na kunywa, lakini siku yake hii haiwezi kuhesabika, haiwezi kuhesabika. Lakini pia hatuwezi kumweka katika fungu la wale ambao mfano mtu mwenye maradhi, tujalie mtu mwenye maradhi alikuwa na maradhi makubwa ambayo yanamzuia kula au yanamruhusu kula, yani kwamba hawezi kushinda bila kula, lazima ale. Lakini ikaonekana yale maradhi yamekuja yamekatika. Au mfano mwingine tuchukue mtu ambaye yupo katika siku zake. Kina mama wanapoingia katika masiku zao, tunajua sheria inawaruhusu wafungue wasifunge. Anapokuja kumaliza siku zake, ada zake, anatakiwa aendeleze ile saumu yake. Kwa hiyo yeye ameenda na ile ada yake, imechomoza alfajiri, yupo katika ada yake. Ameenda amefika kwenye saa 8 hivi. Saa 8 ina maana ada yake ndio imekatika. Je, tutasema huyu kwamba anatakiwa afunge haya masaa yaliyobakia? Haiwezekani kufunga kwa sababu tayari huku nyuma alikuwa na ile ada anayo, inawezekana kama kula amekula, amekunywa. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba afunge nusu siku. Hakuna nusu siku. Kwa lugha fupi kwamba hakuna nusu siku. Kwa hiyo hata huyu ambaye ni mwenda wazimu anapokuja kuzindukana mchana, anatakiwa yeye pale cha kufanya ni kujizuia tu, yani kuipa heshima ile ibada ya funga. Kwa maana nyingine atoe heshima ya ibada ya funga. Hii siku yake yote haitohesabika, yeye ataanza kuhesabika kuanzia siku ya pili. Kwa hiyo kuanzia siku ya pili ndipo ataanza kufunga na kuendelea masiku yaliyobakia. Kwa hiyo yeye iliyokuwa wajibu juu yake ni kufunga masiku yaliyobakia. Ama masiku yaliyompita itakuwa kwake sio wajibu kwa sababu ya akili, kwamba wakati huo alikuwa hana akili, na tumefundishwa kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, rufia alqalamu an thalathin, kuna watu wa aina tatu kalamu zimenyanyuliwa, kwa maana haziandiki matendo yao. Katika hawa watu watatu, almajnun, mwenda wazimu. Mwenda wazimu kalamu imenyanyuliwa iko juu, kwa maana haiandiki lolote lile mpaka atakapozindukana, yani kwa maana mpaka akili yake itakaporudi. Ikirudi akili yake, basi hapo ndipo inaanza kuandika tena. Hili ni swali la kwanza ambalo limejibiwa hivi na wanazuoni wetu. Ama tuangalie swali la pili. Swali la pili, ndugu yangu, linahusiana na masala ya nia, kunuia. Nadhani ni katika masala ambayo yanawatatiza sana watu kwamba sikwenda kunuia au sinakuwa vipi saumu yangu. Tuangalie namna ma kaifiyatun nia fi siyam, namna ya kunuia katika saumu. Ndugu yangu, saumu ya Ramadhani ni ibada kama zilivyokuwa ibada zingine, na ibada zingine zote hazipiti na kuswihi, lazima kuwe kuna nia. Mtume anasema innamal a'malu binniyat, amali zote, matendo yote yanalipwa kulingana na nia. Kwa hiyo hata ibada ya somo hivyo hivyo haikubaliki pasina ya nia, illa binnia, lazima kuwe kuna nia, kwa sababu kitendo cha mtu kujizuia, kuacha kula, kunywa, tunajua kitendo hiki kinaweza kikawa ni ibada, lakini kuna wakati mwingine kinaweza kikawa sio ibada. Kinakuwa sio ibada wakati gani? Yaani mtu hajisikii kula, hajisikii kula, hajisikii kutia chochote kile. Kwa hiyo akaacha kula, akaacha kunywa. Au mtu ana ugonjwa, Au kuna mwingine anafanya riadha, yani mazoezi, au kuna kitu anaita diet, mtu anafanya tu kujinyima ile kula na mfano wake. Sasa huyu ambaye anayeacha kula kwa sababu ya kujinyima, au huyu anayeacha kula kwa sababu ya ugonjwa, sababu nyingine, atahesabika naye amefunga? Hapana, hawezi kuhesabika amefunga kwa sababu ya nia. Nia aliyonayo yeye si ya saumu, bali ana nia ya kuacha tu kwa sababu ya mazoezi, au ameacha tu kula kwa sababu ya maradhi aliyonayo, au ameacha kula tu kwa sababu hatamani kula. Kwa hiyo hawa hawawezi kuhesabika kama wamefunga. Lakini kuna wapo wale ambao wanajizuia kula, kunywa kwa sababu ya ibada. Sasa hawa ndo wanaingia katika saumu. Ndugu yangu, wanazuoni wa madhahabu nne zote wamekubaliana ala anna man nawa siyama biqalbihi wa lam yatalaffadh binniya fa inna sawmahu sahihun, kwamba yule atakayenuia kufunga amenuia ndani ya moyo wake tu na hakuitamka, hukumu ya huyu saumu yake ni sahihi, saumu yake iko sawa, haina matatizo aina yoyote ile. Amenuia ndani ya moyo wake lakini hakuitamka. Lakini hawa hawa wanazuoni wakasema, walakin katika masala ya kuitamka hiyo nia, wanazuoni hawa wakaizungumzia katika utofauti. Kuna kauli kama mbili hivi ambazo wamezungumzia wanazuoni. Kauli ya kwanza ni kauli ya Hanafia pamoja na Shafiia, Hanabila. Katika madhhabu wakasema inapendeza kuitamka hiyo nia, inapendeza kuitamka hiyo nia, yani kwamba kama ataipitisha ndani ya moyo na kuitamka pia inapendeza. Wao pia nao wakatolea dalili ya kwamba bi anna talaffudha binniya, kuitamka nia, yadullu ala ijmai azimatihi, inajulisha yani kukusanyisha yale makusudio yake, yale anayoyakusudia. Kwa hiyo mtu huyo ni kama vile anakuwa anaitilia msisitizo zaidi ile nia yake. Lakini kuna kundi lingine, kundi la Malikia pamoja na Imamu Ahmadi, katika riwaya wanasema la yustahabbu, haipendezi kuitamka hiyo nia na kuiacha hiyo nia ni bora. Wanasema hivi, la yustahabbu talaffudhu binnia, haipendezi kuitamka nia, watarkuha afdal, na kuiacha ni bora zaidi. Na wao pia wakatolea dalili kwamba alistihbab la yakunu illa bidalilin wala dalil. Wakasema wale wanaosema inapendeza kuitamka hiyo nia, huko kupendeza hakuwezi kuwa isipokuwa kwa dalili, na hakuna dalili. Wamesema hivi, huko kupendeza walikosema au kundi la kwanza, hakuna dalili, na jambo lolote lile kama linasema kuna kupendeza, basi lazima liwepo dalili. Kwa hiyo wakazungumzia hivi, walau annahu tasahhara min ajli saumi, na kama mtu atakuwa amekula daku, ameamka usiku kwa ajili ya daku, daku yake anakula kwa ajili ya kufunga. Au imtanaa anil akli washurbi, au akajizuia kula na kunywa, wa ghairiha, na mengine, minal muftirat, katika yale mambo yenye kufuturisha. Mukhafatan an yakuna alfajru qad talaa, anajizuia hili akiogopea kwamba isije kawa wakati wa alfajiri umefika. Yani alikuwa anakula alafu kila wakati anaangalia saa, isije kawa wakati wa alfajiri umefika. Huyu tayari anatosheleza kwamba ana nia huyu, ina maana nia yake ipo. Wanazungumzia hivi wanazuoni wa kundi hili. Ama ndugu yangu, pamoja na hizi tofauti tulizoziona hizi, arrajihu, kauli iliyokuwa na nguvu ni kauli ile ya kwanza ambayo wamesema kuitamka nia ni sunna mustahab, ni kuitamka nia ni mustahab, lakini jambo lililokuwa la wajibu nia ipite katika moyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezungumziwa katika utaratibu huu na wanazuoni wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Mwisho kabisa, ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli hii, tunaangalia swali letu la mwisho kwa siku hii ya leo.
Mal atharu almutarattaba ala qat'i niyyati as-siyam, kuna athari gani ambayo inaweza kupatikana kwa mtu kuikata nia yake ya saumu, nia ya kufunga? Yani mtu ana nia ya kufunga, ameamka asubuhi na nia yake, kwa maana amelala usiku na nia kwamba kesho nafunga, na akaamka asubuhi akiwa amefunga, kisha yaqta'u niyatahu, kisha akaikata ile nia yake aliyokuwa amelala nayo na ameamka nayo, akaikata ile nia yake, wayanwi al-iftar, akanuia kufungua. Fahal yanqati'u sawmuhu, je, saumu yake nayo itakatika kwa sababu ya nia yake ameikata, au saumu yake itaendelea kubakia? Katika swala hili, ndugu yangu unanitazama na kufuatilia chaneli hili, wamejibu wanazuoni, lakini katika kauli mbili, wametofautiana katika kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kauli ya Al-Hanafia wa Shafi'ia. Katika njia wakasema anna sawma la yufsidu, saumu haiharibiki, haiharibiki saumu biniyati al-iftar, yani kwa nia ya kufuturu, kwamba kwa sababu huyu mtu alitia nia ya kufuturu, wanasema saumu haiharibiki idha lam yuftiru bilfi'li, ikiwa kama ye mwenyewe kweli hajafuturu, yani katia nia kwamba nitafuturu mimi, alafu hajala kitu chochote kile, wanasema saumu haiharibiki kwa sababu kitendo kile cha kufuturu hakijafanyika. Wakatolea dalili maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, tajawaza an ummati ma haddathat bihi nafsuha, hakika Mwenyezi Mungu huwasamehe, anawasamehe umati wangu kwa yale ambayo yamezungumzwa na nafsi zao, yani yanazungumzwa tu katika moyo, ma ta'mal, lakini hawajafanya, yamepita tu katika moyo. Kama huyu aliyetia nia kwamba mimi nafuturu, yamezungumzishwa na moyo, lakini hakufanya kitendo kile cha kufuturu. Hakika Mwenyezi Mungu huwasamehe wale ambao yanazungumzwa na nafsi zao, lakini hayakufanywa na matendo yao, au tatakallam, au hayakuzungumzwa. Kwa hiyo hayakuzungumzwa fi'lan wala hayakutendwa fi'lan, kwa vitendo hayakutendwa wala hayakuzungumzwa. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe. Kwa hiyo kama huwasamehe, ina maana kumbe hata yule ambaye atakayetia nia ya kufuturu lakini hakula kitu chochote kile, saumu yake ni sahihi. Hii ni katika hali ya kwanza. Lakini hali ya pili ni madhhabu ya Maliki wa Shafi'i katika upande mwingine, wal Hanabila pamoja na Hanabila, wanasema anna sawma yufsidu biniyati al-iftar walau lam yuftir. Wanasema saumu ya mtu huyu ambaye ametia nia ya kufungua, saumu yake inaharibika hata kama hajafuturu. Wao wakatolea dalili pia ambayo Mtume anasema innamal a'malu binniyat, matendo hulipwa kulingana na nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Wanasema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezindua ya kwamba kinachozingatiwa katika matendo ni nia, matendo yanazingatiwa kwa nia. Kwa hiyo mtu huyu amenuia yeye kuiharibu saumu yake hata kama hakula chochote kile, lakini kwa sababu amenuia kufuturu, basi saumu yake itakuwa imeharibika. Wakadhalika, na vivyo hivyo, qiyasu siyami ala salati bijami ibada, yani kupimia swaumu ni kama vile ibada zingine zote hivyo hivyo, kwamba ibada zingine hivyo hivyo, mtu yupo katika ibada alafu akatia nia ya kutoka katika ibada yake, basi ibada yake nayo itakuwa imeharibika hivyo hivyo. Hili ni kundi la pili. Ndugu yangu, baada ya kauli hizi mbili, tuangalie kauli ambayo ni rajihi, kauli yenye nguvu. Warajihu huwa alqaulu alawwalu, na kauli iliyokuwa na nguvu ni kauli ya kwanza ambayo wanasema wenye kauli hii anna niyata aliftar, Nia ya kufungua, la tuaddu, haihesabiwi hii nia mufsidatu lisaum, kwamba ni yenye kuharibu saum, ma lam yaf'al ma yakunu fitra, madamu mtu huyu hakufanya kile ambacho kinahesabika kuwa ni chenye kufunguza. Kauli yenye nguvu hii kwamba nia ya kufungua haiwezi kuharibu saum madamu mtu huyu hakula, hakufanya chochote kile ambacho kinafuturisha. Lima, kwa nini? Lianna librata fi siyami, kwa sababu mazingatio katika saumu bila amali baada niyati siyam, mazingatio katika kufunga yanaangaliwa kwa matendo baada ya nia, kwa sababu kwanza kabisa ametia nia kwamba kesho nafunga. Akishatia nia kwamba kesho anafunga, kinachoanza kuangaliwa sasa ni matendo. Je, haya matendo yenyewe ameyafanya haya? Au tutaangalia tu kwa sababu ametia nia, alafu mtu huyu akaamka asubuhi akala, akanywa, hajiepushi na yote aliyokata, tutasema amefunga kwa sababu amenuia? Hapana. Wanazuoni wanasema mazingatio hapa yanaangaliwa lile tendo la kufunga, je, analifanya sawa sawa baada ya kuwepo hiyo nia yake. Wa wujudu niyati liftari, hivyo kuwepo nia ya kufungua, duna fi'l, pasina ya kitendo chenyewe cha kufungua, la athara laha, hakuna athari yoyote ile. Kwa hiyo haya ndio ambayo wameyazungumza wanazuoni, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie fi mizani hasanatina jami'an yawma nalqahu yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillahi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.